Bei ya vyakula muhimu kama unga wa mahindi dukani, ulikuwa unanunua unga na shilingi 250 kwa paketi ya kilo 2. Leo hii kupitia juhudi na maombi na bidii ya rais na wale ambao wanamsaidia katika serikali, leo hii bei ya unga imetoka 250 imefika shilingi 100. Macroeconomic situation in our country is now better than it was in 2022. Inflation has come down. For the first time, inflation is at 2.7%, the lowest in 17 years. Na Mheshimiwa Rais ametupangia miradi ambayo ni miradi ya kuleta riziki katika kila jamii. Household incomes is the next battle that we must fight and win. And I know there will be a great change between now and the next general election when the president will be coming to ask for re-election.